Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha yetu, hususan tunapotaka kumjua Mungu zaidi, kumjua Roho Mtakatifu, lakini pia kutembea katika nguvu za Mungu. Sasa leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba Roho Mtakatifu anavaa mavazi haya tisa. Rafiki yetu Roho Mtakatifu anavaa mavazi haya tisa. Na ukiona umemnyima mavazi haya, rafiki yangu, kuweza kumtunza ndani yako au kuanza kumfanya akusaidie itakuwa ni ngumu, kwa sababu kila mwanadamu anapookoka anapata Roho Mtakatifu. Hiyo ni zawadi ya kila mtu. Sasa Roho Mtakatifu kukusaidia au Roho Mtakatifu kuishi ndani yako, hilo ni jambo jingine. Anaweza akae ndani yako lakini asikusaidie. Lakini pia unapojua siri na nini anapenda, nini anavaa, nini anakula, ni nini anafurahia, ya maana ataanza kukufanyia mambo makubwa na kuanza kukusaidia. Kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo kwenye maisha yetu tumbebe, bali atubebe. Lakini watu wengi tumembeba Roho Mtakatifu lakini hatubebi. Roho Mtakatifu anatakiwa akubebe kutoka kwenye majanga, akubebe kutoka kwenye changamoto, akufundishe mambo ya kimungu, akuepushe na mabaya, akupe taarifa za mambo ya siri yasiyoonekana, lakini pia aweze kukuonesha ndoto, ina maana sauti ya Mungu inayotokea kwenye maisha yako. Lakini watu wengi tumembeba tu, hatusaidii. Kumbeba Roho Mtakatifu bila msaada wote ni unajisumbua, umebeba Mungu usiyemjua au unaabudu Mungu usiyemjua. Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu anakujulisha kile chochote kile ambacho kinamhusu Mungu wako, taarifa zozote juu ya binadamu, na unaweza kutawala fikra na mawazo, kwa sababu ni ndani ya Roho Mtakatifu tunapata vipawa vya Roho Mtakatifu. Na vipawa vya Roho Mtakatifu kimojawapo ni roho ya utambuzi, roho ya kuweza kutambua na kusoma mawazo, fikra. Ndio maana Yesu alikuwa akiwasoma maadui, alikuwa aweze kutambua mawazo ya watu wabaya na kuweza kujua namna ya kuweza kuwaepuka. Kwa hiyo duniani hapa ukiwa hauna Roho wa Mungu, ina maana ni kama kipofu unayetembea njia panda, huwezi ukajua upite njia gani, na moja kwa moja unaweza kuangamia. Leo tuanze kuomba kwa imani, Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi ndani yetu na kuweza kutufumbulia mafumbo ya siri. Daniel aliweza kumsaidia kufumbua mafumbo ya siri, ndio maana aliweza kusaidika asiuawe, hata waganga wasiuawe na Nebukadneza. Nataka nikwambie leo, ukianza kutembea na Roho wa Bwana, ukaanza kumfurahisha, kumjua, kujua anakula nini, anavaa nini, ana sura gani, anahitaji nini, rafiki yangu, mambo yako yataanza kubadilika. Ukisoma kitabu cha Warumi 5:5 anakuambia kwamba natumaini halitatutayarisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa naye. Wakolosai 3:14 inakwambia zaidi ya hayo yote jiwekeni upendo, jivikeni upendo ambao unaunganishwa kila kitu kwa ukamilifu. Lakini pia Wagalatia anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo yote hakuna sheria. Ndio maana nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu ana mavazi yake. Sasa mavazi haya ni ya Roho Mtakatifu. Unapoyaweka kwenye maisha yako na ukaishi maisha ya mambo haya, ni kama Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako unamvisha kitu cha thamani anachopenda, na hapo ndipo atafanya mambo makubwa na kukusaidia, kukufundisha, kukuelekeza, kukuongoza na kukupa siri ambazo dunia nzima haiwezi ikazijua. Sasa vazi la kwanza ni vazi la sifa. Kusoma kitabu cha Zaburi 100 anakwambia ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Kwa hiyo Mungu ambaye ni Roho wa Mungu anahitaji sifa, kwa sababu Roho Mtakatifu usije ukachanganya. Roho Mtakatifu ni Yesu, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu alisema sitowaacha ninyi yatima, bali nitawaachia Roho Mtakatifu, ambaye yule yule Roho Mtakatifu atakuwa ni msaidizi wenu, atakayewapa taarifa zote, lakini hatojisemea yeye, bali atasema yote atakayosema Baba, yote atakayosema Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Baba yetu mwenyewe. Lakini pia anahitaji vazi la heshima. Ukiwa unatengeneza maisha yako kuwa ya heshima, yasiyofanya mambo ya ovyo, Ndugu yangu, Roho Mtakatifu atafurahi. Lakini kitu cha tatu, anahitaji kutukuzwa. Ndio maana ukishangaa vizuri sana au ukifuatilia vizuri sana kwenye kiti cha enzi kuna wenye uhai wanne wenye macho kila pande, lakini pia ukifuatilia kuna wazee 24. Wale wote huwa wanasema mtakatifu, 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 hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Wanasifu, wanaabudu na kutukuza. Mungu ni Mungu anayehitaji sifa. Ameumba kila kitu duniani na mbinguni, amefanya kila kitu. Kwa hiyo tusipomtukuza tunamdhalilisha, tusipomtukuza hatufanyi haki, tusipomtukuza tunajichelewesha kuanza kuwa watoto wake. Mungu aliyetuumba akatupa kila kitu, tunahitaji tumuinue, tumtukuze, tumwabudu, tumwadhimishe, tuseme Baba yetu asante, Roho Mtakatifu asante, Baba yetu wewe ndo kila kitu, hatuna msaada mwingine wala baba zaidi yako. Baba kipenzi, Yesu kipenzi, Roho Mtakatifu kipenzi. Anza kumtukuza na kumwamini na kumsifu na kumheshimu na kumwinua, na kupa uhakika maisha yako yatainuliwa kila mahali. Lakini pia ukisoma kitu cha tano utaangalia kwamba anahitaji vazi la uaminifu. Usipokuwa mwaminifu mbele ya Mungu, unatenda dhambi ovyo, unazini ovyo, unaiba ovyo, unasaliti ovyo, hausamei, una hasira. Rafiki yangu, hayo yote ni giza, hakuna chochote kile kitakachoweza kukufaidika. Ndio maana Yesu Kristo kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa kwanza, amini mstari wa 16 mpaka 18, anatuambia tusimhuzunishe Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu anahitaji afurahi. Sasa tunapokuwa tunakosa uaminifu, tunatenda dhambi, tunafanya mambo machafu, ina maana moja kwa moja Roho Mtakatifu anakasirika, hawezi akatusaidia na hatuwezi kupata matokeo yale tunayoyahitaji hapa duniani. Lakini pia Roho Mtakatifu anahitaji utende haki. Tenda haki, watoto yatima na wajane wape haki yao. Umeshawadhulumu watu viwanja vyao, umeshawadhulumu watu haki zao. Upo wewe ni kiongozi lakini unadhulumu watu, unatapeli, unakula rushwa. Wewe ni muuza duka au mfanyabiashara, unaweka bei za kuibia watu wengine. Wewe ni mtu ambaye unafanya kitu lakini unafanya vitu vya ovyo visivyompendeza Mungu. Hizo zote ni hukumu unazitafuta na kumfanya Roho Mtakatifu avuke ndani yako na asiweze kusaidia. Anaweza zidi kukaa, lakini uwe umebeba roho ambaye hakusaidii, kwa sababu atafumba macho, atafunga kinywa, ataziba masikio asiweze kusikia. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19 anakwambia utaomba maombi mengi mengi sitosikia, utaomba sala nyingi lakini zote zitageuka kelele, utatoa sadaka nyingi lakini zitakuwa ni uchafu, zitatoa harufu mbaya, lakini makutano na yachukia. Kwa hiyo kuna vitu kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu, kuna vitu kwa sababu ya kutotenda haki vitamuondoa Roho Mtakatifu au vitamfanya akasirike juu yako. Lakini pia unapokosa amani, furaha na upendo. Upendo ndo tiketi pekee itafanya Roho wa Bwana azidi kukaa ndani yako na kukufanyia mambo makubwa. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 anakuambia, lakini pasipo na upendo hauwezi ukampendeza Mungu. Pasipo na upendo, kama ulikuwa una unabii utabatilika, kwa sababu njia pekee ya kupata Roho wa Bwana na kutembea naye ni kuwa na upendo. Ukiwa na upendo unavumilia, ukiwa na upendo hautakabali, ukiwa na upendo hauoni uchungu, ukiwa na upendo unasamehe, ukiwa na upendo haufanyi mambo mabaya. Yaani upendo haufanyi mambo yako mwenyewe, bali unafanya mambo yanayoweza kusaidia hata watu wengine. Lakini pia kitu kingine cha nane ni uvumilivu na kutokata tamaa. Roho Mtakatifu anavaa vazi la kutokata tamaa, anavaa vazi la kuvumilia. Kwa hiyo ukiona hauna hizo features, Roho Mtakatifu aweza kukaa ndani yako na kuweza kukusaidia zaidi. Ukiwa ni mwepesi wa kukata tamaa, rafiki yangu, utampoteza Roho Mtakatifu naona. Lakini 9 ni ujasiri na kujituma bila kuchoka. Ndio maana ukifuatilia watumishi wengi wanafanya kazi usiku na mchana, wanaweza kuweka mikono juu ya watu wengi na wanaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza ujiulize, hivi hawachoki?
Lakini wakiwa na Roho wanaweza kuhubiri muda mrefu, wakiwa na Roho wanaweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa nguvu. Sasa unahitaji pia na wewe kuwa ni mtu ambaye umetengeneza nguvu na ujasiri na kutokata tamaa, kwa sababu Mungu amekupa zawadi ya akili, hekima, maarifa na busara. Mungu amekupa nguvu katika fikra, amekupa nafsi yenye akili, hisia na maamuzi. Kwa hiyo hayo yote ukiyachanganya, ukayatumia kupambana na kutokata tamaa, Roho wa Bwana atakusaidia na utakuwa nyota hapa duniani. I love you so much. God bless you. Tuna vitabu, tuna ushauri. Watu wengi wanaosoma vitabu vyetu leo wamekuwa nyota. Unasubiri nini? Anza kufanya hatua hiyo, maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Yesu anakupenda rafiki yangu.